Kuwapa Watanzania taarifa sahihi zaidi kwamba mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na miradi inayofungamana nayo bado ipo na tunapanga kuanza mazungumzo karibuni. Sisi kama serikali tumeshafanya maandalizi yote na wenzetu wale wa China Merchant Port na Oman Investment Authority tumeshawapa taarifa. Tunategemea muda wote kila kitu kienda vizuri, basi watakuja tuweze kuendelea na mazungumzo. Bwana Octavian ameuliza kama nini yalikuwa makubaliano wakati ule na mkataba unasemaje, na Watanzania waliaminishwa kwamba kulikuwa na dosari nyingi kwenye mkataba nini, na kama mfumo wake hautakuwa kama ule wa bandari ya Sri Lanka. Na pia akauliza kama land lease ikoje na aina gani ya makubaliano ambayo tutakuwa nayo ya kuown lile eneo na kuendesha. Hili swali zuri sana. La kwanza ambayo ni muhimu sana, naomba niliseme, hakukuwa na mkataba wowote ambao ulisainiwa awali. Hakukuwa na mkataba. Hii nimeiona kwenye vyombo vingi, nasema mkataba wa awali, hakuna mkataba wowote ambao ulisainiwa. Hakukuwa na mkataba kabisa. Isipokuwa kulikuwa na mazungumzo, kulikuwa na maeneo kama 28 hivi ambayo yaliainishwa ya kujadiliana. Kwa hiyo kuna vikao sasa kwa eneo la kwanza ile hapa sema mnaongea sema hili tunaweza tukakubaliana hivi, lakini maamuzi yote lazima iwe ni cabinet kwa upande wetu sisi, na wao lazima maamuzi yote ni bodi zao. Eneo hili hapa sema hili hapa hapana, hili hapa ngoja tuangalie, hili hapa hapana, hili ngoja. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu. Kwa hiyo kilichokuwepo ni minutes tu, sisi tunasema kumbukumbu tu za vikao. Hakuna kabisa mkataba wote ambao tulisaini, haupo. Isipokuwa kuna maeneo ambayo wakati wa majadiliano kulikuwa na mvutano mkubwa ambayo aliyekuwa rais wakati ule wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli hayati akapewa taarifa kwamba tumekwama, kuna sehemu hii hao wanang'ania hiki, sisi tunang'ania hiki. Yeye ndo akatoa yale matamko kwamba kwa namna hiyo tunaona kwamba haina faida, lakini ikatengenezwa maneno mengi ambayo mengine sio kweli, sio kweli hata kidogo, kutengeneza woga, hofu na kufanya kama mradi uonekane haufai. Lakini kimsingi kilicho maeneo ambayo yalikuwa na yanajadiliwa, hata kuna eneo moja ambalo niliweke vizuri sana, ilizungumzwa kwamba wale wa China wanataka kusiendelezwe bandari yoyote kutoka Mtwara mpaka Tanga. Sio kweli, sio kweli. Sijui hayo maneno yalitokea wapi, sio kweli. Hata kwenye nyaraka zilizokuwepo, wao walichoomba ni kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Pangani, kwa sababu sisi ndio tuko katikati, basi pasiendelezwe bandari kama hii na wenzetu wengine binafsi, labda ni serikali ikiamua, lakini binafsi. Kwa sasa sisi hatutapata faida, kwa sababu investment ni kubwa zaidi ya dola bilioni 10 na tutahitaji muda kuirudisha, na tunagombania mizigo ya meli duniani. Hasa ikiendelezwa bandari nyingine labda Pangani au Kawe pale au Mbweni, ikawekwa bandari kubwa ya aina hiyo, haitapatikana faida. Kwa hiyo ilikuwa ndio hoja yao, sio kutoka Mtwara mpaka Tanga kama ambavyo ilikuwa inaelezwa na iliripotiwa, hata nyinyi mlisikia, sio kweli. Lakini kuna maeneo ya kufikia maamuzi ya kwenda kwenye hatua ya pili ya uendelezaji. Hii mradi kutokana na ukubwa wake wameweka kwenye awamu. Kunasema tukifikia asilimia 75 ya mafanikio kwenye eneo hili, basi tunaenda hatua ya pili, hatua ya tatu. Hayo maeneo pia tukasema hapana, itabidi tuangalie vizuri. Lakini kulikuwa na hoja ya lease agreement au hiyo payback period, ule muda wa kujirudishia gharama zao. Nafikiri kuna nani hapa amesema miaka 99, Hilary Daudi, miaka 99 au 100 nini, hapana. Kwenye hii miradi mikubwa mitatu ya bandari, logistics na industrial, kila mmoja unajitegemea. Kulikuwa na hoja ambayo tulisema kwamba hii vitu vyote hivi hapa tutaarifiwe na economic and financial model ambayo ni modeli ya hesabu za kiuchumi ambayo inatupatia projection ya Viwango ambavyo tutaingiza kama gharama, lakini idadi ya meli ambazo tunatarajia zitakuja na tani ambazo tutakuwa tunazihendo kila mwaka, jumlisha na gharama zake ambazo tutakuwa tunachaji, kwa hiyo inatengeneza mapato. Yale mapato kwa miaka tukiproject pamoja na gharama zetu za uendeshaji kwa miaka yote zitatupatia muda wa kurudisha faida. Ule muda ni system ile model ndio itatuambia, sio kukubaliana pembeni kwamba sasa miaka 30, miaka 40, miaka pembeni tu. Ni kwamba tunaingia kwenye mahesabu, zile hesabu ndio zitatupa. Kwa sababu kuna mikopo mle watachukua, kuna interest wanatakiwa kulipa, kuna charges sisi wenyewe tunawachaji, ikiwemo hiyo lease agreement ambayo mliuliza hapa. So ile eneo ni tunatakiwa kulipa concession fees ilipiwe, royalty ambayo ni mrabaha ilipwe. Kuna vitu vingi watakuwa wanalipa. Watakuwa wanalipa kwa serikali. Sasa hizo zote ni gharama. Sasa namna gani watarudisha gharama, faida yao, kwanza uwekezaji wao na faida ambayo tutakuwa tumekubaliana ambayo ni margin. Hiyo inatakiwa model ndio iseme. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri sana wa mazungumzo ili kusiwe na ugumu kabisa kwenye mazungumzo, na tusialike vitu binafsi au mtu nafikiria tu juu juu. Ni kwamba tuwe informed na financial model. Financial and economic model ndio ituongoze. Kwa hiyo hakuna hofu kabisa idadi ya miaka, sio lease agreement na nini, hamna hofu kabisa. Gadiosa ameuliza kuhusu hizo terms kama zimebadilika au ni zile zile. Nafikiri nimeieleza sasa. Terms zake zitakuwa determined na economic and financial model ambayo ni joint. Tuta develop joint economic and financial model ambayo itatupatia namba zote tunaziingiza humo, zile key assumptions, mambo yote, matarajio yote, hata zile risks zote tutaziingiza risk profile mle, alafu itatuonyesha ni kiwango gani ambacho kitahitajika kurudishwa na miaka mingapi na nini, na hiyo ndio itakuwa itaform sehemu ya makubaliano ambayo sasa baadaye tutasaini tukifikia hatua ya mwisho na kuridhiwa na upande wa serikali, ambao baraza la mawaziri kwa niaba ya serikali pamoja na wenzetu bodi zao huko.
Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi Watanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tunachimba sasa hivi kutoka beti 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tumetumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hela pale Bagamoyo. Maana yake tunaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere.
Tumeshabinafsisha maeneo karibu sita kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria tu. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga.